Tanzania. Awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika hapa tukiwa salama kabisa. Kwa majina naitwa Brigedia Jenerali Hassan Rashidi Mabena, mkuu wa tawi la utawala ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kama ambavyo ametoka kusema hapa ndugu yetu Grayson Msigwa, kufuatia habari ambayo juzi iliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii ambayo ilileta taharuki kubwa sana kwa Watanzania. Sasa nimesimama hapa ili kuweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na taharuki hiyo ambayo imetokea. Jeshi la Kujenga Taifa limesikitishwa sana na habari ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa iliyoripotiwa ya idadi 147 kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuambatanishwa na picha ya vijana wengine wanaohudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa makambini. Jeshi la Kujenga Taifa linaamini kuwa kitendo hicho ni cha udhalilishaji wa utu wa mwanadamu na kutumia picha za vijana wasiohusika katika habari hiyo iliyoripotiwa bungeni tarehe 3 Februari mwaka 2023 ni cha ukosefu wa maadili ya uandishi wa habari na kwamba uhuru wa vyombo vya habari haukutumika ipasavyo. Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kutoa ufafanuzi kuwa mafunzo ya vijana wa kundi la lazima waliohitimu elimu ya kidato cha sita, yaani compulsory, huendeshwa kwa kipindi cha miezi mitatu. Lakini kabla ya kuanza mafunzo hayo, vijana huitwa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kujiunga na mafunzo hayo, na mara baada ya kufika makambini hufanyiwa usahili wa nyaraka zao pamoja na vipimo vya afya ili kufahamu utimamu wa mwili, yaani physical fitness. Vijana ambao majibu ya vipimo vyao huwa na changamoto za kiafya hufanya mafunzo yao chini ya uangalizi maalum, chini ya wakufunzi maalum ili kuhakikisha wanamaliza mafunzo yao salama. Mara baada ya kupimwa na kubainika kwamba wana changamoto mbalimbali za kiafya, basi vijana hawa wamekuwa wakifanya mafunzo chini ya uangalizi. Kwa kuwa hilo ni kundi la lazima, yani compulsory, vijana wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, yani physical disabilities, hupokelewa katika kikosi cha Ruvu JKT ambacho kina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Kama nilivyosema hapo awali, kuna wengine wanakuja wakiwa na ule ulemavu wa kuonekana. Sasa hawa wametengenezewa miundombinu katika kambi iliyoko Ruvu pale mkoani Pwani. Jeshi la Kujenga Taifa linasisitiza kuwa kigezo cha afya kwa vijana hao wa kundi la lazima, yani compulsory, wanaokuja makambini wakiwa na changamoto za kiafya kinazingatiwa kwa kuwaweka chini ya uangalizi kama niliposema hapo awali. Jeshi la Kujenga Taifa linazingatia sheria, kanuni na taratibu za kitabibu sambamba na kuzingatia mila na desturi za nchi yetu katika kutekeleza jukumu lake la msingi la malezi ya vijana. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuutaarifu umma wa Tanzania kuwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni salama, yenye kuzingatia sheria na taratibu za miongozo ya malezi ya vijana, na pindi vijana wanapopokelewa makambini wanalelewa vizuri kulingana na mila na desturi za nchi yetu. Katika jukumu lake la malezi ya vijana, Jeshi la Kujenga Taifa linaendesha mafunzo ya vijana wa kundi la lazima kama niliposema, compulsory, na kundi la vijana wa kujitolea, yani volunteer. Na sote tunafahamu kwamba hawa vijana wa mujibu wa sheria wao wanafanya mafunzo yao miezi mitatu tu. Hii inatokana na ile mitaala ya chuo kikuu ya elimu ya vyuo vya juu. Mara baada ya kumaliza form 6 wanakuja JKT, wanafanya mafunzo yao miezi mitatu, baadaye wanakwenda kujiunga na elimu ya juu. Lakini kwa wale wanaofanya mafunzo ya kujitolea, yani volunteer, wao hawa huwa wanakuwa na mkataba wa miezi 24 ama miaka miwili, wakiendelea kupata stadi za kazi, pamoja na mafunzo ya ufundi stadi. Kwa taarifa sahihi zinazohusu malezi ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, umma wa Tanzania unakumbushwa kuzipata taarifa hizo kupitia tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Haya. General, labda endelea kubaki hapo hapo. Kama kuna mtu ana swali, lolote tuulize swali tupate ufafanuzi. Sawa jamani? Leo show nasimamia mwenyewe leo. Kuna mwenye swali? Sawa, karibu. Mpelekeni mic.
Asante, naitwa Oliver Nyeriga, niko East Africa TV na East Africa Radio. Kiongozi, tatizo lililopo ni matumizi ya ile picha na si content kwamba wale watu kweli wana nani changamoto hiyo. Naomba uniweke sawa hapo kama ni picha au ni idadi ya watu.
Ya, asante sana. Naomba nijibu swali la mwandishi ifuatavyo. Yaani picha iliyotumika ni ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao wapo wanaendelea na mafunzo yao. Taarifa ambayo imeelezwa haina mahusiano yoyote na ile picha. Kama nilivyotoka kutoa ufafanuzi hapa, kamati ya bunge ambayo inahusiana na masuala ya ukimwi ilitoa taarifa yake tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu wa 23 pale bungeni, ikielezea jinsi maambukizi yalivyo na jinsi hali ilivyo. Sasa katika kutoa takwimu mbalimbali pia waligusia kwamba wale vijana wanaomaliza elimu ya kidato cha sita na kwenda kujiunga katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa huwa wanapimwa. Sasa katika kupimwa kuna baadhi yao kwa kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha wa 2018-19 mpaka mwaka wa fedha